Alikanyanga. Ni punda alikanyanga. Alikanyanga, amen. Kuwa punda munguana, punda ambao wapepeshwi mizigo ya nani? Ya shetani. Naenda kumalizia. Naenda kumalizia wapendwa, kwa sababu leo ni siku ya ukombozi wetu. Naenda kwa Isaia. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Isaia. Tulikuwa tunasoma Isaia 61. Haleluya. Namalizia sikai. Isaia 61. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Isaia 61 inaniambia habari njema ya ukombozi. Roho ya Bwana Mungu hii juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjikiwa moyo, waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo dhimu ya Yesu kuja kwa ulimwengu, ni kwamba alete habari njema, na sisi tutumwe tuwaletee habari njema, tukatiwa mafuta, tuwahubiri habari njema ili kuwaganga waliovunjikiwa na moyo ama waliovunjika moyo. Nimetumwa leo nikugange, nikuambie ile shida unapitia inaweza badilika, ile aibu unapitia inaweza badilika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuwatangazia mateka uhuru wao. Ile mateka umekuwa umefungwa miaka mingi, nimekuja leo kukutangazia uhuru, nikuambie utafunguliwa, maana Yesu amenituma nikufungue. Bwana Yesu asifiwe. Na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Nitangaze uhuru, na wale waliofungwa nitangaze uhuru wa kufunguliwa kwao. Siku ya leo nataka ukitoka hapa nikufungue na Mathayo 18:18 kutoka katika kifungo, kwa sababu Biblia inaniambia katika Mathayo 18:18, chochote mtakachofungua duniani nitakifungua nikiwa mbinguni, na chochote mtakachokifunga nitakifunga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi tulipewa funguo. Haleluya. Hawa watu unaona hawa wako na funguo ya kukufungua na kukufunga. Haleluya. Kwa hivyo tendanga hawa wapendwa mambo mazuri. Amen. Kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa, siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kukutangazia mwaka wa Bwana wa uhuru wako umefika. Mwaka wa kuacha yale yalikulemea umefika. Bwana Yesu asifiwe. Ni leo sasa umefikia kwa kanisa ya Kamulu, lazima tufunguliwe. Amen. Kuagiza hao waliao katika Sayuni. Kuna watu wamekaa katika Sayuni. Sayuni ni mlima wa Mungu. Munalia, muko na shida nyingi, mumefungwa na vifungo vingi. Nimekuja kuwatangazia mubadilishe kilio, mupokee amani ya Yesu na furaha. Amen. Wapewe taji ya maua badala ya majivu. Nimekuja kukutangazia leo ukitoka hapa, ile aibu unapitia. Yesu alikalia mwanapunda akakanyanga Yerusalemu na shangwe, ili wewe utolewe aibu, badala ya majivu utapewa taji ya maua. Bwana Yesu asifiwe. Semeni amina. Maana mkikosa kusema malaika wanasema. Haleluya.
Amen.
Badala ya